Kesi ya kutakatisha fedha haramu inayomkabili msanii wa filamu nchini Kajala Masanja na mumewe imeahirishwa kutokana na hakimu anayesikiliza kuwa likizo ya uzazi. Kesi hiyo sasa imepangwa kuanza kusikilizwa Juni tarehe 5 mwaka huu. Kajala na mumewe Faraji Chambo jana walipanda kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mbele ya hakimu mkazi Rita Tarimo. Kesi hiyo ilifikishwa mahakamani hapo kwa ajili ya kuanza kusikilizwa. Hata hivyo, hakimu anayehusika Sundi Fimbo yupo likizo ya uzazi. Msanii wa muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania Khadija Shaban Keisha ameitaka jamii kuwasaidia watu wenye ulemavu wa ngozi albino katika sekta mbalimbali, misaada tofauti ikiwemo pesa za kununulia mafuta ya kupunguza vidonda na mwasho wa ngozi. Keisha amesema kuwa walemavu hao wanakumbana na changamoto nyingi ikiwamo kuishi kwa wasiwasi kutokana na watu wenye imani za kishirikina kudhani kwamba ngozi hiyo ni chachu ya kujipatia utajiri. Aidha, msanii huyo aliweka wazi kuwa vitendo vya unyanyasaji dhidi yao vinazidi kuongezeka licha ya serikali kudhibiti na kufanikisha baadhi ya watu wenye imani hizo kufikishwa mahakamani na kuchukuliwa hatua.
Itabidi wasanii waanze kujipanga.
Drama Queen Octopizzo.
Drama Queen kama anavyofahamika pamoja na mkali wa rap Octopizzo wameachia kazi mpya kabisa katika kichupa kwa ngoma yao ambayo inakwenda kwa jina Vile Inafaa, ikiwa pamoja na mashairi mazito na mdundo mkali wa aina yake.
Tunakata shingo leo, hakuna ujanja. White beard, black out like Eminem. Namba 8 stand out 'cause I'm in the game. Don't shout, I'm in the game.
Katika ngoma hii Vile Inafaa inasimama kama kazi ya hip hop ambayo ubora wake umeipatia utambulisho mzuri ndani na nje ya Kenya.
Remy car lines car queen, heavyweight car kilos but on air car plane. Cadbury car million and I run through fence juu.
Octopizzo ndani ya kazi hii kwa ubunifu mkubwa ameweka michano yake ambayo inatembea bila kulazimishwa, na Muthoni akisimama katika nafasi yake akiwa kivutio kikubwa bila kuacha mwanya wa aina yoyote ile.
Rap bila mimi ka jungle bila simba. Nikiflow ka dem bila mimba. Beats ni dawa baby, uliza Loliondo. Duffel bag mural na kiondo. The rap rebel, punguza bass eka tremble.
City Rocks Girls kutoka nchini Uganda wametoka tena na kazi mpya ya kuvutia maalum kwa mazingira ya kujirusha ikitambulika kama Nshanana, ndani yake ukiwa na ujumbe mzito kutoka kwa madada du wa mjini. Katika kazi hii kundi hili wanajaribu kufikisha ujumbe kuwa ni muhimu kwa mwanamke wa kisasa kutumia gharama kubwa katika kujiweka katika hali ya mrembo na kuvutia. Ujumbe wa wanadada hawa pia unawataka wanaume wa mjini kujipanga vizuri kabla ya kuamua kuwafuata wanawake ambao wanaona wanapendeza bila kugundua kuwa imewagharimu kupata muonekano huo. Mnasikia? Nshanana ni wimbo ambao umetengenezwa na studio za Washington Ark Men's zilizopo jijini Kampala. Katika orodha iliyotangazwa hivi karibuni ya wasanii wanaowania tuzo za BET kwa mwaka huu, rapper Kanye West ametokea kuongoza kwenye vipengele 7 akifuatwa na Beyonce ambaye ametokea mara 6, wakati Jay-Z akitajwa katika nafasi ya 5. Baada ya mfululizo wa wachekeshaji mbalimbali kuchukua nafasi ya kuendesha sherehe za tuzo hizi kwa muda mrefu sasa, mwaka huu mambo yataenda kitofauti baada ya mchezaji filamu anayetajwa kuwa ndiye anayejivunia mapato makubwa katika tasnia hiyo, Samuel L. Jackson, kutajwa kuwa ndiye atakayesherehesha tukio hilo kubwa. Katika orodha ya wasanii watakaofanya onyesho katika tuzo hizi, Chris Brown na Nicki Minaj. Sherehe hizi zitafanyika tarehe 1 mwezi wa 7 huko California, Marekani.
Nipe macho nione, macho he, nipe macho nione, sawa sawa. Unaangalia E-newz ndani ya EastAfricaTV. Burudani ni sehemu ya maisha.
Unaangalia EastAfricaTV, your number one youth channel. Ni mimi Dominic Nyalifa na tunaanza naye moja kwa moja katika Hall of 5 ni Dula. Anasema niko na watoto wa mitaa ya Buchwankoni, Bugango, Misenyi, hala kwa wana Buchwankoni wote. Sawa Dula, yani uko Bugango nawaambia hala 5. Bro hapa naye anasema napa hai wote wananifahamu bila kumsahau Mary James, David Sylvester na wewe Dominic Nyarifa. Yani bro, asante sana kwa salamu zako. Endelea kuangalia EATV, tunawakilisha ile mbaya. Dogo hapa anaifagilia E-newz anasema hello 5 to my daddy and mom. Okay, you should tell them that EATV in our midst. Tunataka nao watokelezee kwenye Hall of 5. Sawa? Okay. Nao na mashabiki wangu wa E-newz wanathamini sana kilimo, wanasema hi East Africa. Yeye anaitwa Joyce pamoja na dada yake Sofa Chula na Emmanuel Wasumba Wanga. Wanapenda kuwatumia salamu wazazi wao Mr. and Mrs. Chula na wote. Kilimo kwanza, burudani ni sehemu ya maisha. Dominic karibu Swanga. Yani mmenialika Swanga, nitakuja na jembe langu ili tulime sote. Asanteni sana. Okay, kwa video Hall of 5 yetu kwa siku ya leo, tumcheki nani anatokelezea.
What's up, East Africa? It's a blind one and lonely. Blind Malubalo in news. R5. What's up, baby? Say, haha, hara. Tano maniga, you know? You know what I'm saying? You know what I'm talking about? It is East Africa E-newz. R5.
E-newz imeletwa kwenu.